Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaifa kana wilayatul Imamu Ali alayhi salam. Vipi Imam Ali juu yake amani alipewa uongozi? Katika mwaka wa 10 Hijiria amehiji Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hija yake ya mwisho ambayo ilifahamika kwa Hijjatu alwada. Njiani muda wa kurudi kuelekea Madina Almunawwara, baada ya kufika katika mji wa Ghadir Khom, alishuka Jibril alayhi salam kwa kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu akisema: ewe mtume, fikisha ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako mlezi, na ikiwa hukufanya hivyo basi hukufikisha ujumbe wake, na Mwenyezi Mungu atakulinda na watu, hakika Mwenyezi Mungu hawaongoi watu makafiri. Surat Al-Maida aya ya 67. Tukio hilo lilikuwa mwezi wa 18 wa Dhulhijja. Akaamrisha mtume wa Mwenyezi Mungu kuwarudisha mahujaji waliotangulia mbele ya huo msafara na kuwasubiria waliokuwa nyuma yake, na hii ilikuwa siku ya joto kali. Na baada ya kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliwahutubia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake pamoja na kizazi chake kwa hutuba iliyo ndefu, kisha akasema: ewe Mola wangu mlezi, yoyote aliyekuwa mimi ndiyo kiongozi wake, basi Ali ni kiongozi wake. Ewe Mola wangu, kuwa na atakayekuwa naye na kuwa adui kwa asiyempenda Ali, na mnusuru atakayemnusuru, na umdhalilishe atakayemdhalilisha, na mpende atakayempenda, na mchukie atakayemchukia. Na baada ya hapo aliamrisha mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake Waislamu kumpa kiapo cha utii Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Na kufikisha kwake mambo ya Waislamu, walimpa bai'a Waislamu na miongoni mwao maswahaba wakubwa wakisema: hongera, hongera ewe mtoto wa Abi Talib, umekuwa kiongozi wangu na kiongozi wa waumini wa kike na wa kiume. Imepokelewa kuwa Harith bin Nu'man al-Fihri alimjia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake akiwa na maswahaba zake akisema: ewe Muhammad, umetuamrisha kushuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, na wewe ndiye mjumbe wake, tukakubali. Ukatuamrisha swala tano, tukakukubalia. Ukatuamrisha kufunga mwezi wa Ramadhani, tukakubali. Na ukatuamrisha kuhiji pia tukakubali. Kisha hujaridhia, ukanyanyua mkono wa mtoto wa ami yako ukamfanya kuwa bora zaidi yetu sisi wote, ukasema: aliyekuwa mimi kiongozi wake, basi Ali ni kiongozi wake. Je, jambo hili ni lako au kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Akasema Mtume, naapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, hakika jambo hili ni kutoka kwake. Akaapa Harith bin Nu'man akisema, ewe Mola wangu, ikiwa anayosema Muhammad rehma na amani ziwe juu yake ni haki, basi tudondoshee mawe kutoka mbinguni. Hapo Mwenyezi Mungu alimteremshia jiwe kwenye kichwa chake na kutokea kwenye tupu yake. Ndipo Mwenyezi Mungu akateremsha kauli yake akisema, muulizaji aliuliza juu ya adhabu itakayotokea kwa makafiri ambayo hapana awezaye kuizuia kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye mbingu za daraja. Surat Al-Ma'arij aya ya kwanza mpaka ya 3. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.